Waandishi wa habari kwa kuja hapa. Kama mnakumbuka siku ya Jumanne tarehe 26 nilipotembelea mradi wa Magamba, intake ya Magamba, mradi unaotekelezwa na mkandarasi anaitwa PNR Services Limited. Baada ya kutokuridhika na mwenendo wa mradi, niliagiza RUWASA na kampuni ya PNR Services Limited waweze kufika ofisini na walifika jana. Bahati mbaya nilikuwa kule Mlalo kwenye ziara, lakini sasa hivi tumemaliza kikao chetu. Ni kweli kila upande umekuwa na changamoto kwenye mradi huu. Changamoto la upande wetu kama serikali, mkataba wa kampuni hii PNR Services Limited inaonyesha kwamba mradi huu wanaofanya bila VAT, yaani VAT exempted. Sasa nina barua zao hapa za tangu tarehe 24 mwezi wa 6, na barua ya tarehe 1 mwezi wa 7, barua ya tarehe 31 mwezi wa 8, zote wakitaka TRA kutoa exemption, certificate exemption. Sasa mpaka leo hawajapewa. Kwa hiyo wameshindwa kununua material kwa sababu contract yao hawawezi kununua bila kupata hiyo exemption ya VAT. Kwa hiyo tumegundua hiyo tatizo, tumejadili, na kwa sababu siku hizi exemption inaombwa kwa mfumo, upande wa RUWASA wamesha download contract zima ya mkataba ile ilivyokuwa, wamesha download kwenye mfumo wa TRA ile BOQ yao. Sasa kulikuwa kuna ubishi hapa kwamba kinachowekwa final inayoingizwa kwenye mfumo wa TRA ni BOQ na contract peke yake au pamoja na invoice. Imeonekana hawa bado kuna kitu moja hawajatekeleza, walete invoice za material yote inayotakiwa kununuliwa kwa ajili ya mradi. Kwa hiyo baada ya kukabidhi invoice hizo kwa RUWASA, RUWASA watakamilisha huo mfumo kuja kuingiza ili waweze kupata exemption. Lakini pamoja na hayo bado kikao hiki inaenda kuishia Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna kikao kinaendelea na regional managers wa RUWASA huko Dar es Salaam. Kampuni hii inaenda kukutana na regional manager ili waweze kusolve jambo hili kati ya leo Jumamosi na kesho Jumapili. Ili Jumatatu asubuhi ofisi zikifunguliwa TRA makao makuu waweze kumaliza hili tatizo na Jumatatu hiyo hiyo kazi iendelee. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tatizo hili la TRA tulikwamue, tatizo la wao kuleta invoice na wao walete invoice Jumatatu asubuhi wakabidhi ili mfumo uweze kukamilishwa. Lakini sasa hivi wanaelekea Dar es Salaam kuhakikisha wanakutana na manager wa RUWASA Tanga, Dada Upendo, ili waweze kufinalize hizi conflict ambayo imejitokeza kwenye mradi. Lakini kingine walikuwa wanasema wao hawajapata michoro, michoro ipo. Wamefanya survey ya kwao wenyewe. RUWASA leo wana approve hiyo survey yao. Kwa hiyo tumemaliza mgogoro wa mradi na sasa kazi itaendelea na wao wataongea, na nimewaambia tarehe yetu ya kumaliza mradi iko pale pale. So you are welcome to explain what we have discussed and what we have finalized. But the main issue here is the company and the RUWASA to finish the project.
Karan Singh from PNR Services. I handle the marketing and sales. It was a very productive meeting. The Honorable District Commissioner has helped us a lot in finalizing the administrative issues that were delaying the projects, mainly the VAT exemptions and certain drawings which were pending approvals. But I believe everything is sorted, and once we receive the exemptions and the approvals, the work would continue on full swing and the project will complete on as committed.
How about the time of finishing the project?
Once we have the approvals, we will submit our execution plan, because once I receive the approvals for the drawings and the VAT exemptions, I will resubmit my execution plan, the construction plan. And accordingly, we will absolutely finish the project as we submit the plan again. Not complete the project alone, it's a team. An employer and a contractor is a team. So we work together, we will finish the project. That's no problem.
Sizinga ni meneja wa RUWASA Lushoto. Tumefika sehemu fulani kwa upande wa serikali, tumesha upload katika mfumo wa TRA na tunasubiri kama kuna maboresho wanarudisha, au kama iko sawa basi wanatoa certificate. Na kimsingi tumewasiliana pia na uongozi wa mkoa Kwa hiyo kuna kikao ambacho kitaendelea kufanyika ndani ya hizi siku 2 kuhakikisha haya mapungufu ambayo yameonekana yanafanyiwa kazi. Lakini kikubwa kuna issue pia ya michoro ambayo michoro na baadhi ya barua ambazo walikuwa wameomba approval, tunaenda kuzitoa approval na nafikiri wataendelea na kazi, kwa sababu kazi inaendelea, wata speed up. Kikubwa tunachotaka wananchi wa Lushoto wapate maji ndani ya muda. Kwa hiyo kazi wanaendelea kufanya, kikubwa tu.